Salam alaikum, ya Rasul salam alaikum, ya Nabi salam alaikum, ya Rasul salam alaikum, ya Habib salam alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba tuhuzulishe nyoyo zetu sasa kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu, na tuwe na uhakika kwamba kile tunachomuomba atatujibu. Kwa hiyo dua maalum tumuombee rais wetu, tusome zile sura tatu, wal asr, liilafi Quraish na qul a'udhu birabbil falaq. Azara Nabii Mustafa sallallahu alaihi wasallam, al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba mpe rais wetu maisha mapana, maisha yenye baraka, maisha yenye heri, na wape baraka viongozi wetu wote kutoka ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Fadhil subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante kwa siku njema ya leo. Asante kwa siku ya kumbukizi ya mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaiweka siku hii mikononi mwako. Mungu uketie mahali pa juu, umesema wakutanipapo wawili watatu, wewe unashuka unakuwa pamoja nao. Tunaamini ya kwamba uko mahali hapa. Tunakabidhi eneo hili mikononi mwako. Tunakabidhi nchi ya Tanzania, tunaiweka mikononi mwako. Mungu uketie mahali pa juu, tunakukabidhi rais wetu, tunamweka mikononi mwako, ukampe hekima na nguvu akapate kuendesha nchi vizuri. Tunakabidhi viongozi wote wa nchi hii, wale washauri wa rais, kila mmoja kwa nafasi yake akafanye vile inavyotakiwa. Mungu uketie mahali pa juu, tunakabidhi eneo hili, tunaliweka chini ya mateka ya Mungu uliye hai. Tunakabidhi kila kitu. Asante kwa pumzi ambayo tunaivuta. Asante kwa kibali cha kukanyaga mahali hapa. Bwana, tunakushukuru. Tunaamini ya kwamba kila kitu ambacho tumekiomba kitakuwa kama tulivyokiomba. Ni katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Asante sana. Kwa heshima na taadhima, naomba nichukue nafasi hii kwanza kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu, lakini na kwa viongozi wetu ambao wameacha mambo yao wamekuwa pamoja nasi hapa. Tunawakaribisha sana na tunawashukuru sana. Naomba basi moja kwa moja nianze kusema tu machache kabla ya kusema natambulisha. Naomba niwakaribishe hapa Mheshimiwa mbunge wetu na mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa katibu tawala wetu, waheshimiwa viongozi wa machinga, waheshimiwa wadau wote NMB hatua kwa hatua, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, waheshimiwa viongozi wetu polisi kata, pamoja na wafanyabiashara yote mlioko hapa, itifaki itakuwa imezingatiwa. Naomba niseme kwa leo ni siku ya mama, ni siku ya kuzaliwa mama, lakini kuna mambo mengi ambayo yamefanywa. Mheshimiwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam amekuwa wakati wote akitekeleza majukumu yake hatua kwa hatua kadri ambavyo anapata maelekezo. Kama hivi mnavyoona leo tuna birthday ya mama, lakini tuna utekelezaji mambo mengi ambayo yameshafanyika, hasa kwa wafanyabiashara wadogo, hasa kwa wamachinga. Jengo lenu ndio hili jengo la machinga. Lilianza kwa waasisi wetu huko nyuma kwa kutizama hali za wafanyabiashara wadogo, hali za wanyonge, lakini hili jengo limeshatoa wafanyabiashara wakubwa. Na sasa hivi jengo hili unaona mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam sasa analipaka rangi, na sasa kuna taa za barabarani zimeshaanza upande wa kituo chetu cha mabasi ya machinga, lakini pia tunatengeneza bado tunawajengea wale wafanyabiashara wa pembejeo za kilimo, tunategemea watakuwa hapa. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yamefanywa chini ya uongozi wa mama.
Yetu Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya wafanyabiashara hawa wadogo kuhakikisha kwamba hawahangaiki, hawayumbi, hawapati shida, wanafanya biashara zao vizuri. Basi naomba kwa hayo machache ambayo nimeyasema niwakaribishe wote kwa ajili ya kumtakia kila laheri mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, awe na afya bora, kwa sababu akiwa na afya bora ndio sisi mambo yetu yatazidi kuwa mazuri na ndio tutakuwa na uhakika wa maendeleo ya haraka.
Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni risala ya wamachinga mkoa wa Dar es Salaam katika kuadhimisha hafla hii muhimu ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, sisi wamachinga mkoa wa Dar es Salaam tumekusanyika hapa katika soko hili la Machinga Complex kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa pamoja na kumwombea dua njema kwa Mwenyezi Mungu rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunasema happy birthday. Ndugu mgeni rasmi, sisi wamachinga mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba ya wamachinga wote Tanzania tuna kila sababu ya kumshukuru, kumpongeza na kumwombea rais wetu kwa namna ambavyo anatuthamini na kutuunga mkono sisi wamachinga kwa mambo mbalimbali ambayo ametufanyia sisi wamachinga. Ikumbukwe tarehe 25 Januari 2022, kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitukaribisha pale Ikulu kwa ajili ya kuzungumza nasi na kusikiliza changamoto zetu. Na baada ya kutusikiliza alichukua hatua kwa kulitambua kundi la machinga kuwa kundi maalum. Alitukabidhi kwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Lakini pia ametoa fedha shilingi milioni 10 kila mkoa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za wamachinga nchi nzima. Lakini hakuishia hapo, ameelekeza 10% ya fedha za mikopo za halmashauri ziingie kwenye mabenki ili wamachinga wakopeshwe kwa riba ndogo ya 7%. Pia ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa masoko na kwa lengo la kuboresha na kustawisha shughuli za wamachinga kwa kuzingatia kwa kundi la wafanyabiashara ndogo ndogo limebeba ajira kubwa ya vijana wa Tanzania bila kujali viwango vyao vya elimu. Kwa ajili ya mambo hayo yote aliyotutendea, tuna kila sababu ya kumshukuru na kumwombea maisha marefu na yenye heri. Ndugu mgeni rasmi, upendo wa Dr. Samia haukuishia tu kwa wamachinga bali kwa Watanzania wote. Kuanzia nyanja za kisiasa tumeshuhudia mabadiliko makubwa yakiwemo maridhiano ya kisiasa, na sasa vyama vya siasa vinafanya shughuli zake vizuri pamoja na kuimarisha mahusiano ya kimataifa. Leo tunashuhudia wawekezaji na watalii kutoka nje wanakuja kwa wingi kutalii na kuwekeza katika nchi yetu. Na pia katika huduma za kijamii tumeshuhudia ujenzi wa madarasa mengi na sasa watoto wetu wanasoma bure, jambo ambalo limekuwa msaada mkubwa kwetu sisi wamachinga na Watanzania wengine wengi wenye vipato vya chini. Pia tumeshuhudia ujenzi wa hospitali pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya barabara pamoja na madaraja nchi nzima. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya teuzi alizozifanya kwa wasaidizi wake kuanzia mkuu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila, wakuu wa wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na Mheshimiwa Edward Mpogoro mkuu wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Saad Mtambule mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Hashim Komba mkuu wa wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Halima Bulembo mkuu wa wilaya ya Kigamboni, Mheshimiwa Sextus Mapunda mkuu wa wilaya ya Temeke. Kwa pamoja wamekuwa walezi wetu wazuri na wanatupatia ushirikiano wa kutosha. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwisho, tunakupongeza na kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Naibu Spika kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii muhimu, kwani tunaamini una majukumu mengi na makubwa ya kitaifa, lakini umekubali kuacha majukumu yote hayo na kuja kuungana nasi katika siku ya leo ambayo ni muhimu sana kwetu kwa ajili ya kukata keki ya upendo kumpongeza rais wetu mpendwa. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuhitimisha risala yetu kwa kukuomba utufikishie salamu zetu za upendo kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan Ahadi yetu kwake ni kwamba tunampenda, tunamthamini, tunamwahidi kwamba tunamuunga mkono hii 2024 na 2025 tuna jambo na mama. Mama Samia oye!
Dr. Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wetu na naibu spika, katibu tawala wa wilaya, meneja wetu wa Machinga Complex, mwenyekiti wa Machinga wa mkoa pamoja na makamu mwenyekiti wa taifa ambaye pia ni mwenyekiti wa Kariakoo, viongozi wote wa machinga katika ngazi zote zilizokuwepo, wafanyabiashara ndugu zangu, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa watu maalum mzee wangu Marecha uko hapa, ambaye nitegemea ungepiga dua, lakini nijua ukipiga dua hapa inaweza mgeni rasmi ana ratiba nyingine. Sasa mzee wangu Marecha ungepiga dua ndefu kidogo. Lakini napenda kutambua uwepo wote na waandishi wote wa habari ambao mmefika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nimshukuru Mungu, lakini nikushukuru na wewe. Nilikuwa nafuatilia ratiba zako toka jogging ukaenda mpaka Coco Beach, ukaona na ratiba ya pili, hii ya tatu, lakini nasikia tena na ratiba nyingine. Lakini na mimi mwenzio nilianza hivyo hivyo saa 12, saa 3, saa 4, iko nyingine ya saa 6, na zote ni kupiga keki tu. Nikushukuru kwa niaba ya timu nzima, kwa niaba ya machinga na wafanyabiashara wa hapa, kwa sababu ni mlezi, kwa kuamua leo kuzunguka katika wilaya yetu ya Ilala, kuungana na wana Ilala ambao wanajua thamani ya Mheshimiwa Rais, lakini hawana cha kumlipa zaidi ya kushiriki pamoja naye kufanya tafakari ya maisha yake katika kipindi hiki au siku hii ya leo ya kuzaliwa. Nikushukuru sana. Sisi wana Ilala, hicho ulichokifanya Mheshimiwa mgeni rasmi tunakithamini kwa sababu unawathamini wale wote ambao unaenda. Ungeweza kusema ile jogging ya asubuhi inakutosha, alafu hapa ukamwambia dasi tafuta mtu mwingine, lakini kwa sababu unamthamini Mheshimiwa Rais, kwa sababu unatuthamini sisi wana Ilala, ndio maana hukuangalia majukumu yako siku ya leo. Lakini tunajua kuna shughuli zinaendelea Dodoma. Umeacha shughuli Dodoma, lakini umekuja kufanya jambo hili katika jimbo lako, lakini na majimbo mengine, mpaka umeenda hadi Kinondoni. Mpigeni makofi sana mgeni rasmi. Sisi tunaona heshima kubwa, sio uliotupa sisi, lakini uliompa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa watu wake ambao wametambua mchango wake, ambao leo hii wamekusanyika pamoja kama wafanyabiashara. Wameacha kufanya shughuli zao za kibiashara, lakini kukaa na kutafakari kusema yale yote mema ambaye Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya juu yao. Harini hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi huwa nakaa Kigamboni. Kigamboni siku hizi ili uweze kupita ni lazima upite barabara nyingine. Malori ni mengi kila siku iendayo kwa Mungu. Maana yake ni nini? Bandarini kuna meli nyingi zinakuja. Mheshimiwa Rais amejenga diplomasia ya uchumi. Uchumi unaendelea kukua. Na ndio maana mimi niliwashangaa watu wengine wanaandamana, wanasema hali ya uchumi. Bahati mbaya ningesema twendeni bandarini muone vitu vinavyoingia Tanzania, alafu mseme, kuliko sasa unaandamania mahala ambapo huwezi kwenda kuona. Tuwasihi, Mheshimiwa Rais anafanya mambo makubwa sana. Kama wanashindwa kuyasoma, tuwapeleke mahala wakaone namna gani Mheshimiwa Rais anaipambania Tanzania. Na bahati nzuri hata kule Mheshimiwa mgeni rasmi walikokuwa rafiki zetu wanapita ile barabara, wameona miundombinu inajengwa. Ukitokea Buguruni mpaka unafikia Kariakoo pale, ile barabara inajengwa mwendo kasi pale, ni fedha zinatumika.
Mimi nilitazamia wakifika kule angalau unaweza ukashukuru kwamba licha ya haya yaliyokuwepo, lakini tunashukuru kwa Mheshimiwa Rais ameweza kutujengea barabara ya mwendo kasi, ameweza kuimarisha barabara. Ndio maana leo hii hata tukifanya mazoezi, tunafanya mazoezi kwenye jua, lakini chini kuna lami. Hivyo tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwenye eneo la amani, ambaye hawezi kufuata sheria, kanuni na taratibu pamoja na maadili yetu sisi wa Tanzania. Hatuko tayari Mtanzania au Mwanailala kunyanyasika katika nchi yake, lakini sisi kama viongozi wajibu wetu ni kutoa elimu na kuwasaidia watu. Baada ya kusema hayo, mgeni rasmi, naomba nimkaribishe uzungumze na sisi. Karibu sana.